Assalamu alaikum, hi lovies, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Guys, video yetu ya leo ni jinsi ya kupika half cake zenye faida kubwa sana za biashara yani. Guys, tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu ya leo. Tutahitaji unga wa ngano, na kwa upande wa unga wa ngano tumetumia kilo 4. Sawa guys. Sasa kama ni mara yako ya kwanza maybe unaweza kufanya kama kilo 2 hivi, lakini mimi ilikuwa ni kwa sababu ya function fulani ndio nikapika kilo 4. Weka baking powder vijiko viwili vikubwa kama nilivyoweka mimi, alafu weka na bicarbonate of soda kijiko kimoja kikubwa. Make sure unafuata vipimo kama ninavyovitaja, kwa sababu ukifanya mambo mengine utapata vitu vingine. Alafu kwa upande wa sukari unaweza kuweka kilo 1 na ukaongeza vijiko 4 vya chakula. Changanya kila kitu kama ninavyochanganya mimi hapo. Alafu guys, kuwa makini kwa kusikiliza hii video mpaka mwisho. Usiwe na haraka na mambo ya kuskip skip, kuna vitu utakosa. Ukiwa na haraka basi mambo mengine yatakukosa ama utayakosa. Alafu hiyo ni flavor ya vanilla. Si lazima uweke flavor ya aina yoyote. Mimi nimeweka tu flavor ya vanilla kwa sababu wateja wangu yani wazile kwa wingi. Alafu kwa upande wa mafuta nimeweka robo lita ama yani robo lita hivyo, ama 1 cup, tumia 1 cup. Alafu kwa upande wa Blue Band ama margarine nimetumia vijiko viwili vikubwa. Kama una Blue Band tu ya kawaida weka vyovyote vile, lakini make sure umeweka 2 tablespoon. Changanya vizuri kama ninavyochanganya mimi hapo, yani unafaa uchanganye. Kama ni mara yako ya kwanza, please subscribe, like hii video na pia share na wengine ili na wao waweze kufaidika. Pia kama kuna video yoyote unataka mimi niwaletee, kindly niandikie hapo chini kwenye comment section, nitaweza kujibu. Sawa guys, yani nitataja kila kitu into detail, eh? Yani kila kitu, yani tuseme kwa upande wa kununua, faida, kila kitu. Sasa tutaanza kukanda unga wetu. Make sure unaweka maji polepole. Ukiweka na haraka maji, basi unga wako utakuwa maji maji. Jambo lingine kwa upande wa sukari, make sure sukari ya hizi half cake haitakuwa ile sukari ya particles kubwa kubwa, manake ikiwa ile basi unga wako utakuwa maji maji sana. Sasa kanda unga wako, let's say kama vikombe vitatu hivi vikubwa, yani male makopo, ama kanda unga wako mpaka utakaposhikana ama kuchanganyikana vizuri. Sawa guys, eh? Sasa twende kwa mahitaji yetu yote na bei tulizonunulia ama nilizonunulia. Mimi nimenunua unga kilo 4 kwa shilingi 400, manake kilo 2 ni 200. Sawa guys, itategemea na wewe uko sehemu gani hivyo. Kama uko Tanzania utapiga mahesabu, yani vyovyote vile, lakini half cake zina faida kubwa sana. Yani zina faida kikweli. Sawa, alafu kwa upande wa baking powder na hizi baking soda, hizi ni vitu ambazo ziko nyumbani ama Blue Band. Yani unanunua tu kwa pamoja, kama hiyo Blue Band unanunua kama kilo 1, lakini utaitumia mara nyingi sana. Kama baking powder utatumia mara nyingi. Kwa hivyo hizo vitu usiziweke katika hesabu. Na mafuta pia utanunua yale lita ambayo ni robo lita, alafu hiyo ni kwa sababu ya kuwekea pale ndani. Alafu na lita 1 ni ya kuchomea. Sawa, unga wetu unafaa uwe kama hivyo hapo huo wangu. Yani unaukanda uchanganyikane kama hivyo, usiwe mgumu sana na usiwe mlaini sana. Kama mnavyoona unga wetu uko tayari, sasa tutauweka kando kwa kama dakika 20 hivi, alafu tuendelee na hatua nyingine. Sasa mimi niko shamba, mimi niliwasha jiko. Sasa kama wewe uko mahali kuna utatumia oven tu, sorry, utatumia jiko tu gesi yani, basi hauna shida. Unaweka tu hivyo alafu unakaa unapumzika. Sawa. Baada hapo sasa utaanza kufanya kama ninavyofanya. Unasukuma donge lako alafu unaanza kukata. Make sure unafuata maagizo. Ukisukuma sana unapata papuri, lakini unafaa iwe nene nene ama inafaa iwe nene, alafu pia kwa wakati wa kukata uwe makini sana. So guys, kwa hesabu yetu ya leo mimi nilipata kama shilingi 1400. Nilipata hiyo pesa, manake moja nilikuwa nauza shilingi 10 10 kwa sababu mafuta yamepanda, sukari imepanda, unga umepanda. So hiyo ndo nikaona ni bei bora ama ndio bei mwafaka ya mimi kuuza. Sasa kwa upande wa 10 10 yote nikapata 1400. Sasa kwa 1400 ndo unajaribu una minus vile vitu ambavyo umenunulia. Yaani hapo una make sure unaondoa kila kitu. Makaa, mimi nimeweka makaa 50 bob, nimeweka mafuta, nimeweka na hiyo mafuta pia ya kuwekea hapo kwa huo unga, na nikaweka sukari, maanake sukari nimesema kilo 1, alafu tukaongeza vijiko 4 vikubwa na unga basi.
Hiyo nyingine utakayokuwa umepata, let's say umepata kama, manake kama mimi nimepata 470, lakini nimenunua na bandari mbili. Bandari mbili ni shilingi 40. Sawa, tuseme hiyo 70 ni ya kando. Yani kuna faida ya shilingi 400. Guys, 400 kwa Kenya si pesa ndogo. Let's say unakuwa ukiuza hivi 400 400 kila baada ya siku mbili, ni pesa nzuri sana. Unaweka 200, unakula 200. Na kwa upande wa kukata, make sure unakata size moja kama nilivyokata mimi hapo. Manake ukifanya mchezo utapata hasara. Usipokuwa tu makini kwa kukata utaumia. Mimi nilikuwa naenda na macho, lakini pia unaweza kuweka kama na mkono hicho kijidole chako kama unapima ndio ukate size moja. Sasa mimi nilikuwa nimejiwekea kwa kila line moja nakata vinne, kwa kila line moja nakata vinne. Yaani mashallah imekuwa nene nene na nzuri nzuri. Weka mafuta yako kwenye karai lako, na wakati wa kupika sasa uwe makini sana. Yaani si lazima ile mafuta uyaweke yote kwa pamoja, maanake unatumia jiko la mkaa. So mkaa saa zingine huwa unakuwa mkali. Weka half keki zako, uache zipande juu kama zitakavyopanda hizo zangu hapo. Yaani mafuta yawe baridi kabisa. Ukiwa na haraka haraka unapata vitu vingine. Kama mnavyoona mashallah zimeanza kupasuka pasuka hapo, yani zimeanza kuwa nzuri. Wacha zipikike. Ukiona moto ni mwingi ongeza mafuta baridi kwa juu. Guys, kama umeipenda hii video, like please na share na wengine ili na wao waweze kufaidika. Pia subscribe, maanake wengi wenu hamuja subscribe, eh? Alafu kwa yote atakayejaribu hii biashara utaniambia je, inamsaidia ama ni vipi. Na hakuna faida kwa half cake za kilo moja, inafaa iwe kuanzia 2 kg to 4 kg. Hapo ndo utapata vijipenipeni, lakini ukisema kilo moja kama za kula nyumbani tu. Sawa, endelea kupika half cake zako mpaka upate rangi wewe mwenyewe utakayopenda. Make sure zisiwe dark sana na make sure zisiwe light sana. Yaani tengeneza kitu ambacho wateja wako watafurahia ama watapenda kununua kutoka kwako. Pia sasa itategemea we mwenyewe, je, ni mzungumzaji? Maanake pia biashara zingine kama wewe si mzungumzaji unabaki nazo. Ama unaweza pia kupeleka kwa Wameru hawa wenye maduka, kama kwa Waswahili, yani mahali popote tu kwenye duka unamwambia niekee. Kila asubuhi una make sure unapeleka kama kwa maduka matano. Kwa maduka matano hapo kutokosa kitu. Let's say umepika hizo kilo 4. Let's say kwa kila duka unapeleka kama 200 200. Sasa kama uko mafuta yakishuka maybe utaweka zile hizi za shilingi 5 5. Lakini mafuta bado yakiwa bei ni hii hii ghali, bas utaweka moja shilingi 10. Bora tu isiwe moja shilingi 20. Thank you so much guys for watching this video. Mashallah, half cake zetu ndio hizo kama mnavyoziona zimepasuka vizuri, na zikipasuka kama hivyo huwa zimeiva. Nawapenda kwa ajili ya Allah.